Uamuzi huo ambao utakuwa na athari kubwa katika mchakato wa kisiasa humu nchini unasubiriwa na wengi. Hii inajiri hata baada ya Odinga pamoja na mgombea mwenza Kalonzo Musyoka kufeli kuwasilisha majibu yao kwa njia ya hati ya kiapo kama koti ilivyoamrisha. Wawili hao walikuwa wamepewa siku 4 za kujibu kesi. Kufuatia kujiondoa kwa Odinga katika uchaguzi wa marudio juma lililopita, shirika moja la Uzalendo Institute of Leadership and Democracy limeenda mahakamani kutaka uchaguzi mpya kufafanuliwa vyema. Shirika hilo linasema kuwa kwa sasa nchi haina mwelekeo mwafaka kuhusiana na uchaguzi ujao. Kwingineko mahakamani, aliyekuwa mbunge wa Kilome Harun Mwau sasa anaitaka mahakama ya juu nchini kuzuia tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kuandaa uchaguzi wa urais wa marudio. Mwau anataka IEBC shurutishwe kuagiza kufanya zoezi la mchujo wa vyama kabla ya uchaguzi, kwani kura ijayo ni zoezi jipya kulingana na tafsiri ya mahakama. Na hatimaye wafanyikazi wawili wa shirika la Kenya Airways pamoja na dereva mmoja sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha uwanja wa Jomo Kenyatta kwa kuhusishwa na vifurushi vitano vya dawa za kulevya vilivyopatikana wiki jana. Nelson Koech, Paul Omondi na dereva Samuel Oganda walishikwa siku ya Jumamosi baada ya mihadarati hiyo kupatikana kwenye ndege moja. Uchunguzi bado unaendelea. Majanga Michael, Citizen Nipashe.